Erirecho mara 20. Rani morife rani.
Na kwa mzuri kwako, Geoffrey, na kwa mzuri kwako unisaidie vipi na huwezi nioa?
Huyu msichana jana, wacha nikwambie, alinitusi anajifanya kabisa, hajui kitu inaendelea because anatafuta sympathy. Huyu aende huko akitafuta sympathy, hajatumiwa kitu, amebaki empty.
Wanadada, hizo ndo zinafanyikanga magazeti.
Kwenda huko sympathy na hujapewa hata nijikute amebaki empty, alizimwa, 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 alibaki
Ngoja, alikutusi kwa nini Geoffrey?
Si kumtusi, nilipanda kwa platform nikamwambia ache kutukana huo gifter wake by the way.
sympathy.
Hata watu wenye walikuwa kwa live yake wanajua.
Hakuna, walikuwa wanajifanya because wanatafuta pesa.
No. Nilipanda, nilikuja, niliamua nikuje nikuongeleze na beshi yako.
Hakuna mtu nilikuwa na tusi.
One of your friend called me Geoffrey akaniambia nikuje nikuambie uache kutukana na gifter.
Mimi nilikuwa na tu Recho, Recho, mimi sikuwa na tusi mtu yoyote, nilikuwa na tusi
Yes.
Nikapanda hapo juu nikaambia Geoffrey, Trisha, wacha kutukana mtu na unajua utamuhitaji.
why people they are treating me like this. Huyu ni sympathy.
Alinidrop akaanza kunitusi.
Mimi hamkunikuta na magifta
Kukwambia uachane na gifter, uache kutusi mtu amekusaidia, hiyo ni sympathy.
Sikuona hiyo live.
kwenda huko wakusifu mpaka ujichore mpaka matakataka kwa macho,
Sikuona hiyo live.
Aya, sawa.
ujifanya ati na wewe umetengeneza hii progress. Sijui zinaitwaje.
Ulitusi gifter, ana mpaka watu wanakuambia ni ukweli. Nikapanda hapo juu nikakwambia Geoffrey, wacha kutukanana.
Mimi ninapewa na magifta ara, hebu wacha nikuonyeshe leo.
Hiyo ndio kuseek sympathy kwako.
Angalia sasa,
Ulimtukana ukuwa mlevi. Sasa hii huwezi kumbuka, na nilikuambia huwezi kumbuka saa hii.
angalia vile naseni baby. Bora nicheze yako mkinichokora nena na kaa sinus au watu wakiwatumia pesa wakati wako na emergency, mnawatumianga pesa, mnasema mabasi sina pesa, si matako nyinyi.
Hakuna mtu ashai kuomba pesa.
Ni gifta mgani wewe alitusiwa Jennifer?
Chembo. Unajua Chembo?
Ati nani?
Chembo.
We ni Chebo ama Chembo? Akia nani, mbona unaharibu majina ya watu we
Huyu
Sijui Chebo.
Jennifer?
hii unaona hii kusibu kabisa, ukisimbu.
Mi ni Mmeru.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Watu wanasema ako jaba.
Ni nini unakula we Jennifer?
Turisa.
We ni nini wewe Tadwila mwenye ulienda kufuata watu kwa five star hotel kusikia tu kelele na nduru za kuaminika?
Kelele zilinichokesha Triza. Trisha. Kelele ui ui. Basi alikuwa anakuja kwa room yangu akitembea hivi. Ui ui. Puliza puliza huku. Puliza puliza. Nashindwa ni nini? Wakisii ni wanoma.
Wait, kumbe si some sim South Sudanese. Thank you.
Finally tumeamua ni Mkisii.
Angalia.
Watu walikuwa wanajua ni kabila gani?
Kwani amewadanganya?
Mara Mzuni, mara Mkamba Mkamba.
Guy, kwani amewadanganya?
Finally!
Guys, ni Mkisii. Ni Mkisii.
Kumbe.
Ha, kubaya.
Finally tumeambiwa. Rachel Soma.
Ni Mkisii alisugua hiyo kitu kusugua.
Rachel Soma, thank you.
Mimi naona basi akitembea hivi hivi tu, kumbe ni ile service amepewa na Mkisii. Guys.
Mimi hey, basi kubaya. Kubaya.
Nimeamua nikae hapa nisikize umbea.
Basi
Kwani aliwadanganya ni
Alikataa kutuambia.
ni South Sudan amesema ni
uongo? Siwadanganya, natoka hapa nini inaitwaje, Nyamira. Ni ule Mkisii Nyamira, anatoka Nyamira.
Wacha uongo. Ni Mkisii na Mkisii mwenzake ndiye anakupasha.
Nilimuona.
Samira jui we ni shemeji kwake sahi.
Keroka.
Wewe, mimi ni shemeji ya nani? Koma. Wewe, mimi si shemeji ya nani?
Anajamba neighbor.
Wewe, mimi si shemeji yake.
Nilimuona, nilikuwa huko, nilimuona.
Samiri ndiye atakukaribisha pale Kisii Town.
Guys. Lakini ni tu
Rachel, nimekushukuru, asante sana for that information. Thank you so much. Bansi was lying to me tena kwa platform yangu, hata ana adabu msichana.
Guy, basi ulikuwa unadanganyana.
Mwangalie, imagine anakuja hapa anadanganya hapa.
Mbona unadanganya Richi si Mkisii na Richi ni Mkisii?
Wala achaneni na Rachel, ni uongo. Ni Msudi.
Yeah. Kama uko hapa na ulikuwa kwa live yangu ya asubuhi, niliongea na nani kwa simu nikamweka loudspeaker? Comment section tafadhali, mwenye alikuwa kwa live yangu na akasema anataka nini sapa kesho, na mkasikia naongea Kisii.
Hakuna msudi mfupi.
Ni Msudi.
Ni Mkisii.
We, huyo ni Mkisii. You told me that.
Hapana, ni Msudi.
Alisema anataka omena. By the way, Bansi, Richi my shemeji alisema kesho mnakuja dina kwangu na niwapikie omena.
Ah,
Amekaa one year, one year bila kukula omena. Unaona hawa walikuwa kwa live yangu. Trisha. Na akasema yeye ni Mkisii anapenda omena sana.
Ni uongo, ni Mkisii Mkikuyu anaitwa Richard Kamau.
Hey! Eti kama eni aha.
Rita ndo sare. Kutoka Keroka.
Aya, ni sawa, awe Mkisii, awe Mnyamwezi.
Ati Bansi umesema wasichana wamejaa kwa ati Bansi umesema wasichana wamejaa DM.
Hey, tuliona. Wengi walikuwa kwa DM.
Umesema unataka kuonyesha TikTok wasichana wanajituma.
Unaona hiyo siku sasa akajulikana vizuri na akaunti yake. Wasichana walikuwa hivi. Anatuonyesha Rachel
Wengine wana type vibaya kwa Bansi, si ndio?
Ati hi babe, mwingine anamtext hi babe.
Wana type vibaya.
Hi babe aje? Hata jamfollow.
Yes, wanamtext. Ati hi babe, sijui what.
Wanamtext, I swear. Sa hiyo kwa recordings wanamtupia maneno hapo, lakini inbox wanatuma
Bansi kuna wenye unajua.
Kuna wenye najua.
messages.
Wango.
Na we Rachel, mbona in-law wako anasema ajui Nicole?
Who is Nicole?
Who is Nicole?
Who is she? Who is Nicole?
The girl before Bansi.
Nicole analia. Ni Bansi.
Before Bansi was there before.
Bansi. Nicole analia.
Before Nicole.
Who is Nicole?
Yes.
Eh?
Bansi was there before hizi zote zitokee.
Analia.
Me, I will support my bestie bestie mpaka wauane, mpaka waoane, kila kitu.
Who is Nicole?
Lakini basi hebu nikuulize mtu, mbona huyo jamaa as long as mwanaume amesema amujui, focus.
Yeah, so na mumwambie ache kunitag kwa video zake. Siwezi msaidia. Sasa nitamsaidiaje? Tushapendana, tutafanya. Ah, nimechoka.
Hamwezi achana.
Weke kwa charger.
Sasa nifanye? Ananitag sana, naona hizo video akinitag. Sasa ni do Jennifer, ingekuwa wewe ungefanya?
Simu alikuwa wapi konokono? Mbona ajitokeza nikipelekwa Amerika, pole Mombasa.
Ati America.
Wewe uko na Kawira akiingia kwa inbox ya bwana ya Trisha akimwambia nataka Volkswagen.
Hebu nitaenda
Ah, we.
Tusudu.
Ah, Jennifer. Jennifer, calm down.
Kawira alikuwa wapi kabla hujabaiwa gari?
Calm down. Unaona na kupoint, unaona na kupoint.
Oh, pole basi.
Calm down.
Pole, pole.
Calm down, okay?
But bestie enjoy.
Bani wa block.
Asi block mtu. Hata huyo Nicole nimeona ame comment kwa video yetu. Sita kublock kamam. Enjoy our videos. Turus, bye. Hebu niende nikaangalie Luna. Bye.
Bye.
Wacha nikwambie Trisha, ukiangalia picha zingine za Bansi na Richi, nini, wacha nimuibie, niwaambie siri. Richi was the first love wa Bansi. Wakakujanga yes, wakakujanga wakakosana.
Ah.
Unaona? So of course hata kama ni kukosana, Bansi angekaa
Lakini ile Chotoma, mbona hiyo picha ya kitambo na picha ya saa hii hazifanani?
Bansi age nini age kuwa single na Richi age kuwa single, and Richi wanted Bansi back, katafuta Bansi, wakarudiana.
So
Wako na picha zao za kitambo. Yes, Bansi alikuwa.
Kama that's the case, haya Tudo, kama that's the case basi inamaanisha Richi ni Mkisii.
Yeah, ni Mkisii. Yes, very true. Huyu alikuwa ex wake, but the ex amekuwa akitafuta Bansi. Hata akiwa nao wasichana wengine bado anatafuta Bansi.
Acheni tu wapendane jamani.
Mbona hiyo picha, lakini hiyo picha haifanani na huyo mtu.
Ni yeye, imagine kama ako chini, kama hajakuwa na doo. Akiwa na pikipiki, walikuwa na pikipiki, Bansi alikuwa anabebwa anaweka matako hivi. Wanakimbia pale. Hiyo estate ilikuwa inaitwaje? Wenye walikuwa wanamjua, hiyo estate ilikuwa inaitwaje? Hebu acha nione. Kuna watu wanawajua.
No, I'm trying to understand the reasons as to why nimesema kama amejuana na Bansi kitambo ni Mkisii. Mi nimejua stori za Wasudi juzi juzi. Mi nimejua stori za Wasudi juzi juzi.
Hakuna msudi Bansi ashaikuwa nayo.
Walai.
Hakuna. Hakuna.
Nimejua hata wanakujanga huku juzi juzi.
Weteithie, Bri. Yes, wakiwa Weteithie. Si unaona watu wanamjua. Bansi na huyo mtu wake wanajulikana Weteithie sana. That is a true story. Weteithie, yeah.
Lakini watu waache watu wapendane. Sasa mbona wanajitokeza saa hii ya wasichana?
Na mi naombea kila mtu apate mtu wa kumpenda, like upendwe tu ndo usikie poa. Most of these people hating ni watu wenye wanataka
Nani ana?
Ah, wanapendana, imagine Trisha.
kupendwa.
Wanapendana sana.
Walai, walai.
Yeah, sana.
Aww.
Hawa watu wamejuana kutoka kitambo. Kutoka kitambo. Wenye wanaandika Weteithie hao ni watu wamewajua.
Bado wewe Jennifer tu umpost mtu wako.
Hata mimi I am not single, guys.
E na mimi.
I am about on my Valentine.
E na mimi.
On Valentine I am going to surprise some of you, by the way.
Sijawapostia.
Atiambia Jennifer pia aende apewe mimba.
Kwa hivyo kila mtu ana drop wake, ana drop sura ya mtu wake Valentine's.
Eh,
Haya, watu wana drop siku ya Valentine.
I am gonna surprise you on Valentine Day, by the way.
Eh, ngojeni, ngojeni hapa mpatamu. So everybody is posting mpoa wake on Valentine's. Zamani ndio nini ndio tujiprepare jamani.
Na kama una
Lakini shida yenu mkipostua mnacharaza.
Thank you, bye.
Kanakaa kakona macho.
hey, hawakosi kucharaza.
Shida yenu mkipostua badala ya kuambia mtu congratulations.
Hata ulete mtu wako lazima watacharaza. Then later wana realize si huo
Ai, wanacharaza, wanaenda baa kwa comment huo tena huku kucharaza pia. Ai, kakona macho inakaa kakona tumiguu tukonde ni kablack sana.
ya wanacharaza sana.
Yani comment section huwezi waelewa. Hata unaogopa.
Most of these people wenye wanahatingi waangalie nini maybe ni wale watu wenye wako single for long.
Ah, kwanza anaweza post kwa Jabiri waliambiwa bako na kichwa saramanda na bado wako pamoja, so hata mimi nakuja ku hata hiyo kichwa ya Jabilo we
Hey, lakini ubaya mtu akileta Jennifer, Jennifer,
mimi mwenye nachekananga hivyo, mimi mwenye nachekananga hivi kwa TikTok hakuna mtu sijawahi charaza nikipost. Hey,
saa hii ulete mtu wako atacharazwa.
we
We Trisha, ulisikia aje?
Ah, lakini ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Wewe ulisikia aje Trisha?
Unajua we Jennifer ukicharaza ucharazangi mtu, unacharazanga watu wenye hawahusiki. Mi kama utanicharaza nicharaze mimi. Trisha unakaa hivi, unakaa hivi. Usicharaze spouse wangu, usicharaze mtu wangu.
Mimi niliachana na ndoa za wenyewe by the way.
Can cheat can die.
Usicharaze, hiyo ni kukosa adabu. Sasa unatukana mtu mwenye hata maskini hajawahi kukutukana.
Niliachananga na ndoa za wenyewe. Uliza wenye wameoana.
Wanacharazanga, wanacharazanga.
Uliza wenye wameoana of late.
Mi nangoja Jennifer upost wako. Wembe ni ule ule.
Valentine Day I will surprise you. Alafu ni birikimo. Alafu mimi ni mrefu. Wacha tu.
Guy opulent na mgoja walai Jennifer. Jennifer.
Najua nitafunguliwa chai kata kwa kamewekwa kwa green screen.
Usijali. Uzuri mimi sitakukosea adabu. Mimi nita
Nikipita hivyo kwa green screen. Mimi Diana Rose ni adui wangu mkuu, ata screenshot mpaka miguu. Wacha utaona.
Kwani how bad is the damage, Jennifer?
Eh. Ui. Watakuwa na zoom mpaka macho hivi.
Wanasema ni mali safi ndio wako.
Ati Jennifer ni wa Malisa.
Ngoja, lakini Jennifer unaanza kujicharaza before hata unaanza kujicharaza hata before.
Ah ah, ni vile nimeona hii TikTok.
Mi nami I will tell you for a fact. Mi nitawaambia hapa.
TikTok mtu anacharaza kila kitu.
Me, I'm so happy. Me before I started dating my person, we became friends. That's why I'm able to shoot with him content. I'm literally dating my best friend right now.
Yeah, nimeona.
Huyo sasa, huyo naye ni best friend wangu kabisa huyo. No wonder tunafanyaga anything and anything anytime.
Kosla, kwani Kosla uchoi kutype? Yaani mpaka unanitag. Kosla.
Sasa nikuulize Trisha, so kukosa kudate your best friend inaletanga pia shida?
You know you have to be friends with the person you're dating, by the way. That's a very important aspect yenye watu hawatakagi kujua. You know you have to be friends with someone who you're dating. Ndio kesho
Recho,
Anafaa kuwa
hawezi kuja
kuna kitu nasemanga Recho.
rafiki yako wa kwanza.
kukufungulia live akutukane.
Recho, kuna kitu nasemanga mapenzi isikuwe kama ni umewekwa jela.
Very true. Haufai kukontroliwa ama kudiktetiwa.
Uwe friend na mtu wako uone venye mtarai.
Let's say Trisha, you have that person mwenye yeye ni kucontrol tu, controlling, a controlling man.
No, unaona as much as ni relationship, yes, he's the head.
Utasema aje?
Huyo sasa ni mtu wako. He's the head. Remember he's the man.
Yes. Yeah.
Na he's the head. Lakini lazima kuwe na hiyo aspect ya pia ya hiyo ya friendship. Unajua mtu akiwa rafiki yako hawezi kucontrol. Ni wewe ulete idea yako, yeye alete idea yake, alafu muone gani ina make sense hapo.
Yeah.
Umeelewa?
Marrying
And what about Trisha? What about a partner who is so jealous?
inaitwa marrying your type and your best friend.
Akona jealousy sana. Huyo una handle aje?
Unaona unaweza kukua jealous in a way that it's very suspicious. Uko jealous aje na mimi niko faithful to you? It means you're doing something funny. Huyo ni red flag.
Hiyo ni red flag, si ndio?
Eh.
Kwani Recho Toma uko kwa red flag.
Hapana. Hapana. Nitawa surprise, nyi chezeni. Ehe.
But for real it's very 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 important to kuwe friends na mtu mwenye una date. Mtu mwenye atakuwa very flexible kukuambia anything hata kama ni dirty ama hata kama it's very uncomfortable. It's very very important to kuwe friends na mtu wako. Umeelewa?
But at first lazima mwanaume akuwa jealous at first.
Kwa sababu kama you're not friends. No, ni lazima mtu akwe jealous, ni relationship. Huo ni mtu wako, huwezi taka akuwe funny funny, ni lazima, lakini kila kitu unajua ukipitiliza kina madhara.
Yeah, ni lazima, ni lazima. Comment section.
Ukipitiliza hiyo jealousy iko na madhara yake.
Oh, okay.
Ukiweza kuwe hizo vitu you'll be okay.
Swali ingine ni what if uko na partner mwenye ukienda mahali lazima tu mwambie uko hapa, uko hapa, nimetoka babe, nimetoka hapa.
We Rachel wewe.
Unajisemea.
Rachel. Ngoja mi nikwambie maoni yangu, ngoja nikwambie.
Something.
Na si ati ni kukaliwa. Unajua ukiwa kwa relationship hauko peke yako. Ukiambia mtu babe niko hapa, si ati amekukalia. Inaonyesha kuwa you care and it's also a way of being responsible.
Actually hata ujuange hadi ukimwambia, by the way. Ujuange hata ukimwambia kwenye huko.
Umeelewa?
Hauwezi toka uende mahali bila kuambia mtu wako.
Aki comment section, aki mna judge. Comment section, stop judging. Yo, it's healthy mtu kukua. Ati it's healthy kuambiwa lazima useme uko hapa, lazima useme uko hapa, lazima useme uko hapa.
Eh, ni lazima you updating your partner. Kama utaki basi kuwa single because uko kwa relationship, uko na mtu. Sasa imagine umetoka umeenda Quiver. Eh, haujamwambia, alafu kitu kikufanyikie huko Quiver. Wewe hujamwambia ama upigwe picha uko Quiver cause now you're known. Unadhani ikimfikia hiyo picha huko atasikia aje? Na unajua kuna watu wengine wanapendaga sana kuharibu relationships za watu. Wewe ukimwambia mtu wako babe, naenda Quiver, hata ukipigwa picha ukiwa huko Quiver, akitumiwa atasema yeah, I know she was there. She told me she's going.
Kila saa Trisha, kila saa, kila saa.
Yeah, me I find it so okay by the way updating my person penye niko. I find it very okay, especially kwanza kama ni long distance. I tell him and it's not me being stupid.
Kwani wewe Recho, ukifanya vitu zako unaulizwa unafanya nini?
It's just out of respect.
Unamwambia naenda car wash. Unaenda ukitoka car wash unaenda wapi? Naenda wapi? Naenda tao.
Eh, nyi watu nyinyi nani mahusiano yana mambo mingi. Nyinyi venye mnaongea sioni mkifanikiwa.
Eh, Recho!
Nani Jennifer, unakubaliana na hiyo? Ukitoka Kawosh wasema unaenda tao.
Yes,
Ukitoka
yes,
Hadi hiyo masaa ya kupiga
tao umeenda unakula ice cream.
yes,
pigiwa simu kama
Ukitoka
yes.
Recho, kama masaa ya kupiga pigiwa simu kama mchawi, mi siko.
ice cream unaenda.
Nyi wanawake ni wabaya nyinyi wallahi. Kwani ngoja out of hauwezi showingi mtu respect.
Hiyo masaa ya kupiga pigiwa simu kama mchawi uko na deni.
Kama huwezi fanya hivyo basi usidate. Kama huwezi fanya hivyo usidate. Why you dating?
It's normal, it's normal, lazima to date.
I was just asking, si ati ni mimi na nilikuwa nauliza tu.
Mimi nataka muelewe kuwa it's totally fine, totally normal updating your person where you're going.
Unaweza mute Opulent kwa hii live.
Just for transparency issues. It's just you being transparent na kuonyesha kumfanya huyu msee wako asiworry. Cause now ukitoka hujamwambia simu maybe itazima penye uko. Unaona itamfanya akuwe worried.
Trisa, unaweza mute Opulent kwa hii live mpaka niende.
Mi si mute Opulent, mbona ni mute? Amekukosea wapi?
Ananikanyanga.
Lakini nyinyi mko nyinyi amuko normal wallahi. Amuko normal. How are you in a relationship and you do not want to update your person kama unaenda mahali?
Thank you for feeding me.
Kama uko busy.
Wewe Rachel, wewe na kuongelesha wewe.
Trisha.
How are you in a relationship?
Oh, mimi.
Eh, how are you in a relationship? Na unataka uende uzurure ukunywe pombe sijui wapi na usiambie mtu wako.
Alafu mimi nauliza wale watu wa long distance. Nyinyi watu wa long distance, mnakaa kwa simu 3 hours mkiongea nini?
Hiyo ni relationship gani? Unless it's an open relationship.
But Trisha, tukikosana si mimi naenda.
Ehe.
Sasa hiyo tumekosana naenda.
Kama mumekosa. Guy,
Eh? Sasa zile tumekosana ndio na take advantage, naenda, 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 naenda.
guy.
Hata mi nikikosana na mtu ndo natakia advantage kufanya venye nataka.
We ngoja mi nikwambie. Okay, nani unajua hiyo pia ni kama routine. Ukianzisha pia mtu wako pia anaanzisha. Me I do that and I find it's totally normal and totally okay. Na hata pia yeye akitoka ananiambiaga and it's fine. Umeelewa? Because in most cases utapata tu mtu ananitext Trisha, nimeona mtu wako and I know si ameniambia anaenda hiyo place.
Wewe Opulent, wewe Opulent, wewe Opulent. Opulent.
Ehe. Trisha, Trisha, I'm getting you, but haikuji.
Ah, for real. I'm serious by the way.
Bado, bado.
I'm serious. I'm very achana na Opulent wewe. I'm very serious. But hiyo sasa ni kama relationship iko very serious. Umeelewa? Mi siongei hizi zenyu hizi zenyu zenye.
Oh.
Wewe Rachel wewe. Rachel nimekuona. Rachel. Venye una move ndugu yangu. Rachel.
Ndugu, hey, Baia Tieno.
Hey.
Oh, wait, Trisha. Ndugu yako mgani? Nitawa surprise siku ya Valentine. I will surprise you guys.
Shinda mkitupea pressure Valentine, Valentine ikiingia mtakuwa muko huko mnauza simu. Aye, mtusitupee pressure.
Hey, but
Ngoja niwaambie, ngojeni niwaambie.
now what if Trisha, Trisha, wait, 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 wait.
Even my previous relationship, hata previous relationship yangu, I used to do that. Wallahi, I used to do that.
What if both of you have kiburi, kiburi, kiburi?
Na nilikuwa Mombasa.
What of you?
Ati?
Nyinyi wawili mko na kiburi. Nasaidia aje hapo?
Ah, kiburi, kiburi aje? Wewe uko na kiburi na yako na kiburi.
Kama wote wako na kiburi.
Eh, hivyo Trisha.
Unajua sasa wewe ukikuwa fire lakini lazima mwingine akuwe water. Hamwezi kuwa nyote fire.
Wacha mi niende Opulent, sitaka hapa mi ukinitukana guok. Huyu msichana ananiuliza nini?
Tulia hapo Jennifer.
Ah, unajua nasaidia mtu hapa.
Akasema ananiuliza nitakapata, tutapatana Opulent.
Kuna mtu anauliza hivyo.
Tutapatana.
What if the both of you mko na kiburi, mtasaidiana aje?
We Rachel, si ujieleze ni kiburi gani? Guys, I'm not perfect. Mimi mwenyewe pia nataka advice kwa mambo mengine, sawa?
Ah, ah, kiburi imejaa kwangu, tuseme kiburi imejaa kwa
Kiburi aje kwanza?
Ona kama saa hii
Jennifer na kiburi imejaa kwa chali yake. Unasaidia aje?
wakikosana and then both have mistake and then nobody want to apologize or to lower kiburi chini. Cool down.
We
Or ego, or ego.
Wote wako na kiburi wote wawili hivyo.
Nimefikiwa. Si unaona kuna watu wamewani wote kwa nyumba utapata watu wako na kiburi.
Mimi nishaikuwa na mtu kama huyo, tulikuwa tunapigana mpaka hata kulivunja shingo.
Mi nauliza general questions juu kuna wengine wamesema wamefikiwa. Hiyo swali ni ya kila mtu.
sino mi nimekwambia nyote hamwezi kukua fire, lazima kukuwe na fire na water. Kama nyote mko na kiburi, mi sijui. 'Cause now I know, mi kwa relationship yangu najua nani ni fire na nani ni water. I won't say. Sawa. Mi kwangu najua. Na si tukikosana, 'cause si ati hatukosani, relationship lazima mtavurugana.
Ah, hiyo naye ni lazima.
Kwanza kama munapendana ama kama you want it to work, mutavurugana mpaka to an extent hata munaona ni kama mnaenda kuachana, and it is there. Lazima calm down.
Yeah.
All of you have to calm down na musisolve there and then. Kila mtu ashike kona yake akae atulie. Afterwards sasa ndo mupatane muongee.
Twende.
But sisi yetu hakuna kulala mpaka to solve issues. Sisi kwetu ulali mpaka usolve issue. Kama kuna issue imetokea, nobody will sleep hata kama ni saa 8 ama saa 9, saa 10 za usiku.
Mimi nalala matako ikiangalia huko, yeye matako ziguzane, matako ziguzane.
Nobody is sleeping mpaka we solve it. No, hiyo ni yako sasa.
Kisha kama kitanda ni 6 by 6, mwisho mwisho,
Ati wewe ndo
fire for fire.
lakini wewe Rachel, wewe ni mbaya. Wewe unakaa tu fire, wewe unakaa tu ego.
No.
But
Ah, no, no. Ningesema kitu hapa wageni judge. Ningesema kitu wageni judge.
kama unataka Rachel, kama unataka relationship iwork, lazima tu kila mtu ameze ego yake.
Nitakupigia usijali.
Walai.
Ona kila mtu anasema style hiyo, style ya Rachel ndio sisi hufanya. Wengi wanafanya hivyo, matako ndio zinaguzana, kichwa huko, ule kichwa huko.
Na wenye relationship yao inakaanga one week inavunjika na ruka haijabu kwa mwingine.
Guy.
One week, one week.
One week. Kwani ni kwiki?
Ha, hiyo naye hapana. Ati Malik nikome, Malik koma mimi.
Hamjawahi
Ati Rachel ndio red flag.
ama siko nomo.
Mimi kitu najua, relationship is not a walk in the park. Ukiamua, my friend, umeamua. It's not a walk in the park. It's not. It needs patience. It needs lots of forgiving.
Yeah, Trisha, that one I know.
It needs understanding. You have to swallow your ego if you have one.
Yes, yes, I agree.
It's not a walk in the park.
That one I
Kama huwezi kufanya hizi vitu zote utajiona una jump from one relationship to another.
Ndio maana all relationships zinakwanga tu lazima kukuwe na hiccups, unaona? Hata wewe na beshte yako lazima mgwaruzane mahali na mnatengeneza as friends, right? So sembuse relationship ama marriage, lazima mtagwaruzana.
Very true.
So ni ile tu njia ya kutatua ndo inakuanga different. We njia yako ya kutatua shida zako kwa nyumba yako ni tofauti na yangu.
Very true. Na one thing, guys, I wanted to say, Rachel pia usikie. Unajua guys, you can literally solve your issues between you and your person without involving anyone else. Hii tabia ya kuchukua simu kuambia beshte yako sijui amenikosea, sijui amefanya nini, my friend.
Exactly. Thank you. Thank you. Thank you. Hiyo ikwangi poa.
My friend. Hii tabia ya kumwambia sijui umpatie na kutumia namba ya be wangu sijui amenifanyia nini, amenifanyia.
Ati mpigie.
My friend. I will not tell you what happened, but guys, do not do that. Kama huwezi kungoja issue itulie, muongee issue yenyu, trust me, you will lose that relationship.
Tabia ya Jennifer hiyo. Huyo ni mimi by the way unaongelelea by the way.
Vibaya sana. Walai.
Ni mimi unaongelelea.
But let me ask.
Ni mimi.
Let me ask. By the way, Jennifer si poa. Si poa.
Ni mimi imagine.
Mimi hata sometimes, hata Bansi ajuangi anything inaendelea.
Mi nakosananga najipata nimepea mtu awaende amuongeleshe.
I swear to God, Trisha.
Mi namwambia hebu ongea na yeye
Kweli
Nilikuwa na hiyo
usikie nini nataka.
hawezi.
Ni mimi.
tabia, oh, nalia sijui mwambie sijui sijakula sijui. My friend, the things I came to find out ni vitu zenye hata siwezi simulia. Tulieni tu hapo.
And Trisha, what if Amani ndiye ako hivyo, anaambia rafiki yake, hebu pigia Trisha, amenikosea sana.
Guys, guys, now
Wewe hujapigia hata rafiki yako, tumekosana, nataka to solve. If Amani ndiye mnatumana.
guys, guys, na remember, ngoja kidogo, Jennifer, ngoja kidogo.
Wacha nikuambie Rachel Otuoma, nilipeananga namba ya chali fulani hapo.
Unajua wewe ukikosana na mtu wako, wewe unaweza msamea, but the minute ukikosana na mtu wako ukipeleka hiyo issue kwenu, watu wako hawatamsamea. They will always have an impression of him. So kindly, if you really want to keep that man, if you really want to keep that marriage, do not tell your people your issues.
Yeah.
Don't. Kwa sababu day utaenda uzisimulie huko kwa mamako, kwa sistako, kwa nani wako, utaisimulia na roho, umpaint vibaya nini nini, alafu kesho mwende muongee musameane, but your mother will not forgive, your sister will not forgive.
I know she. Yeah. That is true. That one I agree.
Do not tell your relatives issues za relationship yako, za ndoa yako.
I agree. That one I agree. Hata kwa beshte yako sijui mara huyu amekufanyia hiya. Hata beshte yako atafurahi ukitreatiwa vibaya all the time. Kale ataanza kudevelop hatred kwa huu mtu wako.
And stop telling your friends, stop telling your friends, bwanangu amenifanyia, bwanangu amenifanyia, bwanangu amenifanyia.
Na huyu ni mtu wako, anajua ni mtu wako. So it is wrong.
Don't do that.
Yeah.
Stop telling your friends sijui amenitumia, amenifanyia. I'd rather hata wadanganye. Lie to your friends. Do not tell them what your person is doing for you. Do not give msiwapatie hiyo chance ya aseme nitakusaidia kusolve. Don't do that. You can solve your issues wenyewe. Trust me.
Jennifer, unasikia? Jennifer.
Yeah.
If worse comes to worse, endeni kwa marriage counselor, huko mtaenda muongee.
Watu watatu maodogo.
But guys, do not involve, kwa sababu relationship ni ya watu wawili. Ukiongeza mtu wa tatu, hivyo ndo inaharibika. Kila mtu anakuwaga na opinions kuhusu relationships za watu.
Yeah, that is true.
Trust me. Na venye relationship yangu na chali yangu si same na ya Rachel na mtu wake, si same na Jennifer na mtu wake. How people solve issues ni very, kila mtu ana design yake ya kurun relationship, guys.
Very different.
Do not let someone to come and advise you how to run your relationship.
Yeah. Very different.
Trust me. And most cases women will advise you vibaya ndo uachane na mtu wako. Walai bilai.
Yeah.
Walai, ni ukweli.
Women will come and advise you vibaya sana ndo uachane na huyo mtu wako.
Lydia, thank you.
That is something I came to realize. Walai.
Yeah, that is true.
Unaweza ambia best yako kila siku kila siku amenifanyia amenifanyia, and remember this person is very good to you. Atakuja kwambia achana naye, achana naye, achana naye, ndio usiendelee kimaisha juu anaona unamshinda. Kila mtu aende zake kwao, tafadhali tokeni hapa.
Ai, tena unatufukuza?
Kila mtu aende zake kwao.
Hatuna makwetu.
Ngoja nikupe story kabla sijaenda.
Thank you for feeding me.
Ati nini?
Wacha nikupe story.
Nipe.
Wacha nikupe story kama sijaenda.
Nipe.
Nilipeanga beshi yangu namba ya mtu wa Amerika aende aniongelelee ni nini nimefanya juu nilikuwa napewa mapesa.
Thank you for feeding me.
Na kuambia kumbe alienda kusimp Trisha. Ah, maskati hizi, maskati hizi. Kwanza nilipata mubaya, nikashika si by mistake. Nilipata kwanza akimwambia hata nilikujua before nimujue. Wachana na yeye.
Hawa marafiki zenyu hawa wenye mnawapatia namba sijui ndo wakawaongelelee kwa machali zenyu kama mlikosana.
Hata ulitaka nini? Nilikuwa nataka aende akamwambie Jennifer analia.
Mkiona hizo conversation nyinyi nyinyi.
Wewe Opulence, nilikuwa nataka ndiye akamdanganye Jennifer analia. Sijui umemfanyia nini, mmekosana, please rudianeni. Kumbe ameona venye nabaiwa iPhone.
We ati kuna mtu anauliza nikipata nudes za demu mwingine kwa simu ya chali yangu ndazifanya nini?
Ameenda kiyeye sasa.
Mi nilikuweko wakiongea, mi sikuweko wakiongea. Hakuna venye msichana atakuwa so comfortable atumie bwanako nudes kama wako wana conversation.
Na anafanya nini na news na ameoa?
Umesikia? Mi siwezi.
We noma.
Hey, mi nitaacha ziendelee. Ulikuwa unadhani nitasema nitazipost alafu
No, it's not worth it. Tena zinafanya nini kwa mtu ako na bibi kwa nyumba?
lakini mi nikija nikipata kama wigs, nikipata manguo sijui mi nitazitumia, hata siwezi kudanganya. Ama wig yako nitaenda niipige bei.
Trisha, ati ukipata wig na nini utazitumia?
Alafu nikikuja kwa saloni yako naniambia tuweke haka.
Nitaenda nizipige bei mimi, nitazitumia hiyo pesa walai.
Wewe au nikikuja kwa saloni yako naniambia tuweke haka.
Guy,
Haka ni kazuri kwako, kumbe ni kaule mtu mwenye alileta kwako.
Ukipata manguo sijui manini, vitu zenye zinauzika kwa chali yako uza.
Kwanza wig uza, uza, piga bei,
Wig wenye ni expensive human, uza, piga bei.
piga bei.
Wewe usiulize sijui uza kesi baadaye.
Ona huyu mwanamke huyu ni fake huyu kwanza huyu Jennifer.
Aha.
Tulisa rani moripe rani.
Ala.
Aha.
Amfanya nini?
Eri recho mara 20. Rani moripe rani.
Na kwa mzuri kwako, Geoffrey, na kwa mzuri kwako unisaidie vipi na uwezi nioa?
Huyu msichana jana, wacha nikwambie, alinitusi anajifanya kabisa, hajui kitu inaendelea because anatafuta sympathy. Huyu aende huko akitafuta sympathy, hajatumiwa kitu, amebaki empty.
Wanadada, hizo ndo zinafanyikanga magazeti.
Kwenda huko sympathy na hujapewa hata nijikute amebaki empty, alizimwa, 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 alibaki
Ngoja, alikutusi kwa nini Geoffrey?
Si kumtusi, nilipanda kwa platform nikamwambia ache kutukana huo gifter wake by the way.
sympathy.
Hata watu wenye walikuwa kwa live yake wanajua.
Hakuna, walikuwa wanajifanya because wanatafuta pesa.
Ah, ah, no. Nilipanda, nilikuja, niliamua nikuje nikuongelesha na beshi yako.
Hakuna mtu nilikuwa na tusi.
One of your friend called me Geoffrey akaniambia nikuje nikuambie uache kutukana na gifter.
Mimi nilikuwa na tu Recho. Recho, mimi sikuwa na tusi mtu yeyote.
Yes.
Nilikuwa na tusi why people they are treating me like this.
Nikapanda hapo juu nikaambia Geoffrey, Trisha, wacha kutukana mtu na unajua utamuhitaji.
Huyu ni sympathy.
Alinidrop akaanza kunitusi.
Mimi hamkunikuta na
Kukwambia uachane na gift,
Mi
magifta.
uache kutusi mtu amekusaidia, hiyo ni sympathy.
sikuona hiyo live.
Kwenda huko wakusifu mpaka ujichore mpaka matakataka kwa macho.
Sikuona hiyo live.
Ujifanya ati na wewe umetengeneza hii progress.
Aya, sawa.
Sijui nini.
Ulitusi gift ana mpaka watu wanakuambia ni ukweli. Nikapanda hapo juu nikakwambia Geoffrey, wacha kutukanana.
Mimi ninapewa na magifta. Ara, hebu acha nikuonyeshe leo.
Hiyo ndio kuseek sympathy kwako.
Angalia sasa.
Ulimtukana ukuwa mlevi. Sasa hii huwezi kumbuka na nilikwambia huwezi kumbuka saa hii.
Angalia vile nasema baby. Bora nicheze yako. Mkinichokora nena na kaa sinus. Au watu wakiwatumia pesa wakati wako na emergency, mnawatumianga pesa, mnasema mabasi sina pesa, si matako nyinyi.
Hakuna mtu ashai kuomba pesa.
Ni gifta mgani huyo alitusiwa Jennifer?
Tembo.
Unajua Chembo?
Ati nani?
Chembo.
We ni Chebo ama Chembo? Akia nani, mbona unaharibu majina ya watu we Jennifer?
Sijui Chebo.
Hii unaona hii kusibu kabisa.
Mi ni Mmeru.
Ukisimbu hivi ndio inakuanga.
Sasa Chebo ni Chebo ama ni Chembo?
Ukisimbu hivi ndio watu wataitwa wakati wa
Najua Chebo eh.
Chebo, Chebo, Chebo huyo.
kusimbu. Jembo.
Wewe unamwe
Si ni kusibu mpaka unajipata umeita watu majina mengine.
Na imagine ni gifta wa kila mtu, si gifta wako peke yako.
Kutoka hapo, so nilikufa ama nililia?
So sijui mbona inakuuma Chembo akizurura zurura kwa kina Boskani, inabidi tu zoee.
Hakuna kitu imeniuma mahali, nile nawafundisha kabisa.
Itabidi tu zoee tu, hakuna kitu utafanya.
Niendeleeni kupeana watu sympathy because I'm doing the best, nothing else baby.
Hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utafanya. Itabidi tu umetulia, umezoea na coins.
Lakini Geoffrey, mbona ulitukana Chebo?
Hakuna pali popote nimetusi Chebo, thank you.
Alimtusi sana. Alimtusi.
Vitu zenu mna try to confuse me. Hakuna pali nilimtusi.
Mi siwezi argue na wewe na ulikuwa mlevi jana, huwezi kumbuka vitu zenye ulifanya jana.
Mimi nikose kukumbuka. Kwa nini nimekumbuka ulikuwa unatafuta sympathy?
Ulitukana mpaka saa 10 asubuhi.
Wacheni kuwekelea pombe. Najua niko naongea matako wewe.
Mimi sympathy na niliongea mpaka na yeye, mpaka akanipea mpaka namba yake.
Mnatafuta sympathy.
Halo,
Mnataka kukula mtu mwingine mpaka aishe.
mpaka ikanipea mpaka namba yake.
Matako nyinyi. Kwani mnapenda kudanganya watu?
Itabidi umezoea, hakuna gifta wa mtu. Si ulisema Opulent aliisha?
Okay, endeleeni kusifu Ombonet. Alafu awatumia paki na suruali tupu imetoboka.
Akiwalai
Ati
Ai.
mkaingiza hadi Opulent kwa hizi vita jamani.
Opulent.
We?
Alimtukana pia kwa levi yake, eh.
Ah, no.
Alimtusi.
Sasa niruse matiti kwa ukuta, mkiendelea kukoni watu nikiona. Hao watu wanafanya kazi.
Nani amekoniwa Geoffrey?
Lakini Geoffrey, nani amekoniwa?
These people are working hard.
Ah, Geoffrey. Sio bora
Why people mnataka nyinyi muendeshe magari na hao watu wanasafa wakiamka usiku na mchana?
bora gift na gift watu, si wewe peke yako ama.
Na mimi najali, wacha wawape wakilia, mimi sikuangi. Ala.
Lakini unataka kuja kwako akuspoil.
Mimi najali.
Wewe hujali mashida zake, lakini unataka kuja akuletee pesa.
Mimi najua gifta kuna sometimes anafaa kupewa time hata yeye aende kazi apate pesa end month. Sio pesa anaokota kila siku. Nyinyi mkifungua online mnataka pesa kila siku kila siku kila siku. Hamjui huyu mtu kuna siku hana pesa. Matako nyinyi. Endeleeni huko. Mtafungua magemu usiku na mchana. Not my life. Stupid.
We Geoffrey, ngoja nikuulize.
Lakini Geoffrey koma, Geoffrey nikuulize, si hata wewe unafungonga live kila siku ukicheza game?
Umeniona nikicheza ati official match hii TikTok. Jiulize why.
But ya daily, Chebo alikuwa na kugift daily daily.
Yangu unaonanga Chebo na gonga daily.
Wewe ukikula pesa zake, mbona umwe venye zinapeanwa?
Ah, kuna siku niliona unacheza na kupea 10 lions.
Mbona umwe pesa zikipeana na pesa haitoi kwa mfuko wako?
Okay, wacha niwafundishe adabu mjijue.
Pesa hazitoi kwa mfuko wako, kitu ya kwanza.
Wacha niwaambie.
Hakuna kitu unafanyia huyo gifta kazi ya kuja akupee. Mbona zinakuuma? Hazifai kuuma na kidogo.
Sasa okay, nishamwacha.
Unafaa ushukuru mwanzo, si utukane mtu.
Kuna pali okay, nishamwacha.
Kuna kitu inaitwa kuappreciate.
Wacha wa matako kucha.
Hakuna kazi ulifanyia huyo mtu ndo akuja kupee.
Enda udanganye watu wengine because unataka hizo pesa zikurudie. Enda Mungu mukule
Eh?
Ala.
kabisa, mukule. Atalia mwenyewe, atanyama.
Hakuna pesa tunaletewa, lakini kuwa na heshima kwa watu wenye wanakupea pesa.
Maraya wewe. Umeshindwa na King Master amekutomba chini ya maji.
Yeah, na umalaya anafanya unalipa pesa. Mi nauza mkundu ka wewe.
Takataka wewe, you are not my type.
Nguo. Ukiniangalia unakaa kubomolewa bonnet.
Huyu alienda kulala kwa BNB ya Steve akinyorosha miguu refu mpaka Steve alibidi nice akamchukua picha.
Kasia. Na huyo Steve mwenyewe ako wapi? Na huyo Steve mwenyewe ako wapi? Si anatomba saa hii.
Matako wewe mara 20.
Huyo Steve mwenyewe ako wapi? Huyo Steve mwenyewe ako wapi unaongelea? Si ako US na mwanamke.
Ulienda kulala nini kwa BNB yake? Ulienda kulala nini? Ulienda kulala nini kwa BNB yake?
Si ako US na mwanamke. Nilienda because he invited me for my birthday. I went.
Uwanga kukuinvite.
Na akanifanyia birthday.
Ulijipeleka.
Na akanipea line mbili kwa birthday yangu.
Chokora hii endelea kupembelezana na watu wenye
Wewe ukishaona Chembo anapeana money hivyo ushaanza kuja kutusi mtu.
mtu kama mimi uzuri wangu.
Ukishaona Chembo amepeana lion ushaanza kuja kutukana mtu.
Mimi uzuri wangu sipembelezi magifta.
Endelea kutukanana, shauri yako.
Wewe pembeleza, mimi najua kwenye natoa pesa.
Tukanana, shauri yako. You are losing it.
Maraya wewe.
Kwani ngoja, huu Chebo alikuwa amefanya nini Geoffrey
Motherfucking.
Unatoa pesa gani wewe?
mpaka umpashe? Alikuwa amefanya nini?
Mimi hakuna Teresa.
Akuja kwenda kupea Boskani coins.
Teresa, if you want to go me back.
Hakuna pali nimetusi Chepo.
Ah, ah, mi nimeuliza, nimekuuliza. Alikuwa amefanya nini?
Teresa, don't go back. Hakuna pali nimetusi Chepo. If you want it. Unajua nimewahi kurelease hii TikTok. Ama unasikianga?
I want to go me back.
So stop it. Nimewakataza, hakuna pali nimetusi Chepo.
We ngoja, hebu ngoja Geoffrey, ngoja, ngoja.
Ulikutusi jana, uliza comment section.
We Jennifer, ngoja, ngoja, ngoja.
Okay, we go far away. We go far away tuone nani wanalia hapa TikTok.
Listen.
Mimi mnanisikianga?
Hebu ngoja. We Jennifer, ulipanda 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 ukasema Geoffrey amemtukana Chebo aje?
Nitawaletea evidence ya mtawahi jua.
Nilipanda, uliza comment section Trisha kama nakuda.
Having unfiltered.
Nilipanda mpaka ku guest. Nilipanda guest. Nikaambia Geoffrey, Geoffrey, kumbuka wenye wanga tunateseka kwa hii street. Bila hata kuona line wiki mzima. Huyu dem amekuwa there for you. Appreciate that. Wacha kumtukana. Usidanganye na comment section. Uliza comment section kama anadanganya. Alinitusi na akaanza kunitukana mimi mwenyewe. Alinidrop na akaanza kunitusi mimi mwenyewe.
Geoffrey, mali pia
Uliza kama anadanganya comment section. Na nilipigiwa simu.
pia niliona
Kuna mtu anasema Jennifer you're lying.
Nilipigiwa simu nikaambiwa Geoffrey ni rafiki yako, si uende ukaongee na yeye hizi vitu amalize.
Okay, Rachel.
Geoffrey mali na wacha niongee Geoffrey, si unajua ni my
Rachel,
Watu
person.
kabla hujaongea because inakupea.
no, Rachel, watu wanasema Geoffrey hakutusi Chebo.
Wacha nikuambie, wacha niwaambie.
Watu wanasema hakutusi.
Ala.
Hakuna pahali nilitusi Chepo.
Ehe.
Ai,
Waniletee nafasi but nilitusi Chepo.
But ulimshukisha.
alikuwa mlevi na ni Trisha.
But ulimshukisha.
Nilimshukisha because amenitaralisha.
Aje.
Hadi kuna recordings.
Siwezi waambia, mimi ndio najua.
Kuna recordings.
Tuliambiana
Ah,
Joffrey nakumbuka mpaka ukiweka mpaka
kwa gift tusiwahi
ulimshukisha.
screenshot.
tararisana.
Joffrey, uliweka mpaka screenshot yako, uliweka mpaka screenshot yako na Chembo kwa
Ulimshukisha vibaya Geoffrey lakini.
Sasa okay, wacha
green screen. Unakumbuka?
Geoffrey,
niwaambie. Angalia nyinyi mnapiga hapa online. Inbox tuko good, thank you. Nyinyi endelee kupiga mpaka mruse makuta mate.
lakini Geoffrey, mali mimi naona ulimnini ni kumshukisha.
Ah, uzuri wangu mimi nakutoka nachukua napata magita wengine motherfucking.
Ulimwambia shuka. Shuka.
Kwani wapembeleza. Mimi nipembeleze gift. Na washukisha kama maumbwa.
But amekusaidia Geoffrey.
I don't care about the gift.
Wait,
Enda mugift Recho.
Geoffrey wewe ni rafiki yangu but eh?
Ara?
Eh?
we go back.
Endeni mugift Recho, sio Geoffrey. But nikiwa live mnanichungulia na masudo.
Ah, tena Recho.
How? Nimechoka.
Aki, nani Trisha? Joffrey is a bully.
Okay.
Joffrey is a bully ya ukweli maji.
Kuna ngoja, kuna mtu
Huyu atakubuly mpaka ujitokeze kwa shimo.
Recho, usinikosee sema vile nakupenda.
anasema Geoffrey hakutusi Chebo, alimshukisha tu na madharau.
Ah, siwezi Geoffrey lakini.
Hivyo ndo.
Nilisukizwa, najua kabisa kenye nilifanya. Ndio watu si unaona doni kabisa nikinyamaza.
My friend, give me my
Si doni.
Thank you.
We Kobiro unatumia nani na niko hapa umbwa hii.
mimi mpaka leo nasikia unfiltered.
Sasa unaona Geoffrey kukutetea ni noma.
Sasa jamani, ni nini na
Geoffrey kukutetea ni ngumu. Eh, kutetea Geoffrey ni ngumu. Eh, hebu acha
Mtapeana
sasa ameanza kutusi
nikae
coins by force.
watu wananitumia amani guy.
Hapo tunaelekea.
mtanisaidia kufika huu haraka.
Tuna gift nani kwa hapa umboi?
Yeah.
Tell Frank to calm down.
Cobra amefikiwa.
Baba, meine hand is here.
Unaona, wacha nikuambie. Mimi hawa magifta
Nine, this one will be
nawapenda sana. Na wewe umekuja kuipa kamera kwangu. Hebu enda by the way. Unajua usikuje na uwizi. Ngojea. Hakuna, mimi sitaki mtu anitetee. Mi najua what I'm doing. Nyie niekeni mi ni mbaya. Siku moja mtasema kumbe Geoffrey ni kinajua kitu kinafanyanga. Angalieni vile mnadanganywa hapa online. But Geoffrey akicheza hata kagemu amwezi. But inbox mnakuwa wengine. But uzuri wangu sipendi kusengenya. Mie nikuja hii online.
Ich habe kein Hausweis.
Thank you Missy kwa donut. Sasa mimi sina gift wapi?
Mi hata nimejua leo huyo Chebo ni dem. Mi sijui, nimejua leo. Second of
Sasa wacha nikufundishe Chepo ni nani. Enigma mwenye alitumia Boskani University 20.
By the way, Trisha, hata mimi sikuwa najua ni dem.
Ara?
Jana nilisikia sauti yake ndio nikajua ni dem.
Sasa kwa nini wafiche?
Siko najua ni dem.
Hakuna kitu nawaficha, jueni hivyo. But I'm so sorry to say that.
Ni Rainbow. Ni
He? Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi but nimenyamazisha from there. I'm so sorry sana. Sina mambo mengi. Mtajua mengi yanakuja. Na mimi ni nani? Hey, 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 hey. Nitawabuli mpaka mtasema kweli Geoffrey. Mi bila pesa. Bora naingia live yangu. Nitaingia mpaka na Masudu. Hii account ikienda nitawabuli mpaka mtasema kweli huyu hafai kupewa gift.
We, sasa unataka
Msiponitumia gift mtajua mjui.
But Geoffrey, makosa si yetu, si makosa sasa ni wewe.
Lazima mnipee vile mlinizoesha. Hakuna kutoroka mtu.
Ah, na si hata mi nilizoea but nilivumilia. Saa hii sijazoea.
Hakuna kutoroka mtu wako.
Si hata mi nilizoea tap tap. Sasa wewe umefukuza gifters.
Hakuna. Walijikuta.
Wewe umefukuza gifters.
Umesema watatoa by force.
Ai.
What aki Geoffrey.
Kwanza wewe pasta hapa umenyamaza juu.
Hey.
Wewe kwanza wewe.
Ah,
Sijakukuta vizuri. Wacha ni siku nitakukuta. Nitakupuli mpaka unitumie.
ah.
Usipotuma nitakuwekelea vitu.
Hapa ndo kwa Geoffrey Unfiltered.
Ai, nani usichukue recording kwangu mbwa hii.
Jennifer unajali job. Mimi namjali ni sana. Bako wakati kilikuwa na depression hapa December hapa tu tena.
Inuki ratigane aba n'abantu.
Ni mimi ndo nilikuwa na yeye kwa simu 24/7.
Nani wacha nichukue.
Huyu wachana huyu anitukane tu. Atakuja kunipigia simu tena. Depression ilikuwa hata kukua.
Amesema atabuli watu wenye hawamgift.
Lakini sikujua Chebo ni dem, nilijua ni mwanaume.
Na anakuanga dem. Si wanga hadi anapost picha zake kwa status.
Kwani mbona kuna mtu hapa anasema imagine gifter wako atumie mtu sijui 20 universes yenye hajawahi kupea. Chebo alitumia nani universe 20?
Hakuna gifter wa mtu kwa hii app. Hakuna gifter wa mtu kwa hii app. Hakuna.
But hakuna gifta ya mtu, kila mtu anatumia pesa yake ama hakunanga gifta ya mtu.
Abange, abange mambo. Hakuna. Mimi hata saa hii hakuna gifter wa mtu hapa kwa hii app.
Hakuna vile mimi nitaon Trisha ni gifta wangu, akigift Jennifer na kasirika.
Hata Opilet akitaka kurushia, Opilet akitaka kurushia Rachel Thomas a universe 10.
Hakunanga gifta wa mtu.
Haziwezi niuma, haziwezi.
Yes, haifai kuume juu ni gift ana gift anybody.
Haziwezi. Yeah. Gift anafanya hivyo juu pesa ni yake, anataka amepeleka mali anataka.
Kwenye hizi coins zitafanya watu wanyongane.
Guys, simumuita ni gift haki haki. Geoffrey niitie Chebo haki ni gift hata lion moja.
Ati mbona Jennifer umo na gifters wake wakigift wengine. Name three gifters of mine wenye unajua. Ujue Chiri huku akizurura akizurura akirusha coins.
Trisa, wacha nikwambie.
Hiyo level ya Chiri imefika na mimi level ya Chiri.
Trisa, wacha nikwambie. I respect you. I love you. Usiwe ingililia vitu ya watu. Rachel, I respect you. I love you.
Yes.
Usiwahi ingililia vitu za watu.
Sawa.
Siku ingine mkiangililia, mnyi wenyewe mtalia machozi.
Sawa.
Si mimi nishawaambia.
Lakini Geoffrey, niko na swali nikuulize.
Niulize nikiwa nimetengenezwa vidole. Kwanza wacha nikuonyeshe.
Aya, sawa. Tuseme saa hii nikiwa live, Chebo akuja nirushie Lions tatu, utasikia vibaya ama utanifurahia?
Vibaya, I will be happy for you.
Mbaya. Ui.
Hebu nijibu Geoffrey.
Uliza.
Tuseme Chebo amekuja kwa live yangu na ni gift lion tatu ama hata moja, utasikia vibaya?
Kwa nini na sio pesa yangu seriously?
Na si aligift na ni BK ukasikia vibaya ama rafiki yangu jameni?
Hakuna. Kuna pahali nimesema aligift mtu fulani, tumekosana kwa kitu kidogo, nyie hamjui.
Uliongea kila kitu jana, ulifunguka kuwa mlevi jana.
Ah, ulisema amegift nani PK.
Kila kitu jana. Ulifunguka jana Geoffrey.
It's okay. Rachel, unaweza enda umugift tena wewe ama?
Thank you guys, niko na hiyo live goal hapo juu ya money gun. Munitumie money guns, guys. Wewe Geoffrey, kwani uko na shida na Boscan?
Okay, Jennifer, nikufundisha akili.
Uko na shida na Boscan, Geoffrey? Mna issue na Boscan?
Angalia. Trisa, mimi ndio nimejileta kwako.
Yes.
Nimekuja kuonyesha huyu mwanamke alinibully kwa kitu yako ingilia. Thank you so much. Angalieni kwa life yangu kama saa hizi pati Lion more than 5. Ndio mjue kuna gifta wa mtu hapa. Angalieni saa hii nafungua live, muendelee kupika mdomo motherfucking baby. Najijua kenye nafanya motherfucking. Angalieni saa hii. Tumiwaneni marayo ni matakataka kwetu. Mi siwezi tuma watu wako na birthday kila siku. Utarudisha back. Jennifer kuna birthday, Nyakwale kuna birthday. Kesho kutwa mwite, kesho mwingine mtarudisha mpaka sasa mmepewa.
Lakini Geoffrey, sisi tunachezaga matches na wewe jamani. Ama hizo ni nini?
Ara but mko na mabirthday mpaka mimi nimechoka.
Wewe unaniambia hivyo na tunalalanga naye tunalalanga saa 11 asubuhi ya Kenya.
Nikainua mikono. Ai, but mimi sinanga mabirthday kila siku.
Kwenda huko. Tunaombanga mpaka asubuhi.
Sirudisangi. Okay, angalieni dakika moja kama naingia live kama sipati Lion.
Basi Geoffrey, ona Geoffrey, waambie basi wanitumie na mimi lion moja.
Muniambie Geoffrey kuku.
Si mimi ni
Wewe acha wale wenye mlitumia wawarudishie baki.
Hata mimi Geoffrey niitie Chebo nisaidie moja.
Angalia, usiwe hivyo, usikuwe hivyo bana.
Okay. Chepo please.
Usikuwe hivyo Geoffrey.
Chepo please, I'm so sorry. I'm not a bad person for you. Chepo, kutoka leo nisikupate ukinigifti, but I'm so sorry. Gift hawa. I'm telling you guys the truth. Chepo aliwahi nisaidia, but I'm so sorry for that. Asiwahi nisaidia tena.
Eita boma.
Muone kama sikuwa na survive, sikuwa napata magifta. Wacheni kukua Wakenya ndio hivi, ndio maana mtu mtakuwa kama Museveni atakaa 40 years kwa kiti. Mimi siwapembelezi, I'm telling you the truth. Msema ukweli ukufa na haki.
We, kwa hivyo Geoffrey unajaribu kusema nikikweka big screen hapa, gifters wako atakutumia gifts more than 15K hapa.
Amesema mwache kuwa kama Museveni.
Ah ah, wacha to prove wrong. Amesema nikaa wow. Geoffrey, na kuweka big screen hapa, wacha utumie more than 15 ama 20K sahi, sawa na gifters wako.
Sasa mimi nafikiria, ona, hakuna haja.
Mweke, mweke. Mweke tuone.
Hapana, mimi I want you to prove
Ona,
Change grid.
people wrong. Ndo hiyo. Na change aje?
ona, ona, wacha nikuambie.
Change grid.
Thank you so much Teresa Karid. Thank you so much. Angalieni kwa nani yangu kama hiyo 50K nitaipata na dakika ngapi? Thank you, bye.
Ah, Geoffrey, angalia kumbe hata hujiamini.
Hapana, unaogopa nini bana?
Unaogopa?
Geoffrey, njoo.
Rudi hapa, usikimbie, unakimbia nini?
Usiende, umesema 15, rudi.
Ameenda.
Na angekuwa na Chebo angesema niweke, niweke.
Eh.
Thank you so much. Thank you so much. Geoffrey. Ngeve ngeve.
Guy. Hebu munitumie money guns hapo nisichambwe pia mimi.
Jennifer anataka kutumika na babako, nataka kutumika na
Cobra.
Yes,
babako, sio?
How are you, Cobra?
I'm doing good. How are you?
I'm doing good.
All right, thank you, thank you.
Nyinyi wasichana simusalimiane huko.
Hey Jojo.
Hi. Hi Klein.
Hey,
Hi Cobra.
how are you?
Eh, ni Cobra, akona Cobra.
Hello.
Ni Cobra ka ule wa Bansi. Ah, nani?
Ati wabansi.
Jaboma is not here, yuko kwa guest.
Jaboma anasema pandisha one second.
Ako We, huu Cobra ako na Cobra.
I can't see. Jaboma tuma
Trisha, wacha kulenga swali yangu.
Yes?
Cobra ako na Cobra.
Anaitwa Cobra, ako na Cobra.
Simjui mimi ndugu yangu ampandishwa na moderator wangu hapa wallahi simjui.
Oh, sawa. Nilikuwa nauliza nini ya comment section. Nimeona comment hapo ikiuliza kama na Cobra ukweli.
We Jennifer, we ni moderator hapa, si ndio?
Kaunti ingine.
Acha nikuweke hii. Cheza kama wewe.
Hi Miss Joy.
Ako na sauti nini nono.
Napandisha Jaboma. Jaboma anakuanga private. Wewe ndio unaweza muona.
Miss amwache a comment ama ni anitumie rose nitampick from there.
Hebu ona wasichana huko chini wanasema ati anaongea kama Yesu. Guy
Hi baby ya DCI, how are you my dear? I love you. Mwah, mwah.
ako na sauti nono.
Ati mwache tamaa.
Oh, ametusalimia. Hi Cobra.
Hey, how are you?
Hey.
Ati ndio uniume.
I'm good.
Cobra.
I'm good.
Cobra.
Eh.
Ai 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 ai. Ati comment.
Kuna DM ya mtu inajaa tu saa hii saa hii tu before tushuke hapa.
Walai watajaa kwa nini? Kwa DM.
Bye, Joy. Thank you baby.
Ati Cobra kuja uniume. Aki comment section. Aki wanawake ati yami. We
Jaboma, Jaboma tumia TRISHA Khalid one rose ya kupik.
ati Bansi unataka kila kitu. Wewe mi niko na mtu wangu wewe.
Wengine tumeolewa jamani, msituharibie ndoa.
Mi nasoma comments. Luna toka hapa.
Lakini wewe moderator umempandisha huyu nani na haongei ama ankuja kutuuma huku juu?
Luna.
Nani huyo?
Si huyu Cobra. Cobra, why you not talking?
Si Cobra anaongea.
Hapana, nasikiza watu wakiongea mwanzo.
Oh, you should talk so that people can know.
Sasa Luna unatakaji? Toka hapa guok. Ah.
Eh?
Cobra ni Mkenya. Guys, what kina nani wanapanda hapa juu wakuja waumwe huku juu?
Pandisha comment section waume na Cobra.
Ati bibi ya DCI sema cha upara kaingia. Eisa Kevin.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.